Naanza utumishi, nilikuwa napenda kusifiwa sana. Yaani ikitokea nimefanya kitu, nataka kila mmoja ajue kwamba na mimi nimefanya kitu. Na ikitokea mtu hajanisifia, alafu yule ambaye nilikuwa natarajia anisifie hajanisifia, nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka labda kama nimefanya huduma fulani, unajua kila mmoja ana mtu wake anayempenda, si ndio? Kuna watu wake fulani anatamani waongee kitu. Hasa nilikuwa nitajipitisha wanisifie. Yaani natengeneza mazingira tu ya kusifiwa yani. Sio natengeneza mazingira, nadhani nafahamu. Lakini sasa ikitokea yule mtu ambaye nimemtegemea hajanisifia, narudi nyumbani, hata kama nilikuwa nimefanya kitu kizuri, narudi nyumbani nimevunjika moyo sana. Yaani ule kama ni ujumbe labda nilikuwa nafundisha, yaani natoka yani nahisi kama vile sijafanya kitu. Nikipika chakula na labda natarajia labda mume wangu anisifia, asiponisifia nalala mapema yani. Kwa nini hajanisifia? Chakula amekula, sawa? Amekula akamaliza, lakini hajanisifia. Kwa nini hajanisifia? Kila mmoja ana hicho kitu, si ndio? Kwa nilikuwa nafanya maisha yangu magumu kweli. Yaani maisha yangu yalikuwa ni magumu sana. Kwani kuna vitu fulani kaanza kuwa navifanya kutengeneza mazingira ya kusifiwa. Sasa mwisho wa siku nikaja kuona huu ni ujinga huu. Maisha ni ya kwangu. Kama nikiwategemea wanadamu na hawanisifii hivi leo, sina sasa nisipige hatua ya mafanikio kwa sababu yao. Nikaamua kumtafuta Mungu kwa bidii, yani bidii ile. Nikaanza kujenga ujasiri wangu kwa Mungu. Katika ile kujenga ujasiri wangu kwa Mungu, nilikuwa siangalii mwanadamu anasema kitu gani. Nilikuwa ni mtu wa aina fulani ya kusikiliza. Je, wananisemaje? Si unajua kwenye makanisa mambo mengi. Alafu mama mchungaji, si unajua mama mchungaji? Nilikuwa natamani nijue wanasemaje kwa habari yangu. Alafu sasa ninachofuatilia hata sioni umuhimu wake. Mwisho wa siku nikaanza kuwa najikuta naumia. Nikaja kuona mwisho wa siku nimekuja nilikuwa natafakari nasema, hivi utumishi, wakati watumishi wote wa Mungu tunawaonaga hawa wakubwa kubwa wanakuwa ni hivi kweli? Nikaanza kutafuta amani na mimi mwenyewe kwanza. Nikaanza kuwa nikufanya Biblia rafiki yangu. Ndio maana kila mahali napoendaga huwa nilinunua kibiblia kidogo kwa makusudi, ili hata kwenye kipochi kidogo Biblia yangu inakuwepo. Nikaanza kuwa na rafiki yangu Biblia ndio rafiki yangu mkubwa. Nikaanza kuwa nasoma maandiko. Na nikisoma maandiko yanaanza kureflect maisha yangu mwenyewe. Yanaanza kuniguide mimi mwenyewe. Kwa tangu kipindi kile, nisifiwe nisisifiwe, maisha yanasonga.
Amen.
Hata kama mtu akifanya ile wanasema ku criticize. Sana sana kama nitakusaidia, kama ni kwenye mtandao nitakusaidia, nitaenda setting, nita block, nita delete comment yako, maisha yanaenda. Yaani nikajifunza kutengeneza amani na mimi mwenyewe na Mungu wangu kwanza. Kwa hiyo nikagundua kwamba hivi Mungu akishasema ndio, hata kama mwanadamu atasema nini, haitaniongezea wala kunipunguzia kitu chochote. Kwa hiyo ile imenipa ujasiri hata wa kufanya vitu vingi, kwa sababu najua Mungu uko na mimi. Wewe ndio ngao yangu, wewe ndio nguzo yangu. Wanadamu akinisifia ni kama vile ni kama yani tuseme kama ni kitu cha additional tu. Yaani kitu cha kuongezewa tu. Lakini sio kitu cha kunifanya kwamba nijenge msingi wangu kwa mwanadamu. Kwa sababu huyo mwanadamu anayekusifia leo, kesho anaweza kufanyia kitu cha ajabu ambacho ukabaki unashangaa. Uangalia Yesu anaingia Yerusalemu. Si walikuwa wanampigia makofi mpaka wanamtandikia nguo. Lakini alivyoenda msalabani kuna mtu alienda naye? Hamna, ni wachache tu. Ndivyo ilivyo na maisha. Wekeza kwa Mungu kuliko ni kitu kingine chochote. Amina. Tengeneza mahusiano yako kuliko ni kitu kingine chochote.